Speaker, kwa majina naitwa Kidero Jasuba, mimi ni mtu wa one term hadi siku nitakufa nipeleke kwa hiyo mochari Orengo.
Order.
Nimekubali kupelekwa huko. Sasa Mr. Speaker, kabla sijaingia kwa mada, mimi niko na matanga kidogo, mama yangu akunilea alikufa. Naomba wale watu viongozi wetu walinda mwananchi msimame na mimi na tutaenda nyumbani wakina Songa Songa, tushapanga wale tu mkaribisho mfangano, tutaenda na kama itakuwa mzuri, tutachukua tu media wawili tuende nayo nyumbani, watabebwa tu, tutawashikilia.
Wanajua kuogelea.
Mr. Speaker, mimi nikiingia kwa hii mada nitaanza na hii mada ya Gachagua. Ukweli wa Mungu, wao watu kwa sababu wanafanyia Gachagua, Gachagua ndiye alikuwa threat. Walikuwa wanajua Gachagua 2027 akikuwa kwa ballot ama akikuwa mtu atashika mkono, huyo mtu atakuwa president. Ndio kwa sababu ameamua kuimpeach Gachagua. Sasa sisi tunasema hivi, hata Gachagua kama bado ameimpeachiwa, bado tutasimama na Gachagua kwa sababu Gachagua huyu ndiye alifanya huyu mwenye mnasema president yeye ndiye akakuwa president. Nyinyi wenyewe mwenye mnasema two term amkusupport Ruto. Huyu Gachagua tu mbaya mwenye mnatusu sijui Mbuta Lukaso, sijui Kofilo Mude. Huyu jamaa alisema kama tuna hii serikali mnalilia. Hii serikali kukua yenyu. Ukiona mtu kama huyu, yeye alikuwa anasema alikuwa anasupport Raila Amolo Odinga. Lakini wakati walisikia wanaenda kwa nyumba ya wenyewe, walienda na akili yao yote, wameacha akili, wamepeleka kwa akili yote State House, na hata wajui kitu wanafikiria. Mimi sasa Speaker, wacha nikuambie. Ukisikia mtu anasema ati Gachagua ni si threat kwa William Samoei Ruto, wacha nikuambie, mtu mwenye anafanya William Samoei akikonda sana kwa hii Kenya, hata sana na regret kwa nini alimuimpeach ni Gachagua, kwa sababu Gachagua anajua siri zote venye waliiba kura. Gachagua ndiye alikuwa anatafutia huyu jamaa Mount Kenya hapa kura. Ruto mwenyewe, pesa ya Ruto alikampeni naye, ni Gachagua alitoa pesa. Ndio kwa sababu hiyo kitu lazima iko inauma. Hakuna mimi naweza simama na wewe nikusaidia to the last minute alafu unakuja unaniruka. Mimi wacha nikuambie, wao watu wanasema two term, wao watu wajaluo wetu hao, wao wapigangi kura. Wao ni masangwenya tu wezi, makateli. Bwana, wacha nikuambie, hao ni masangwenya wezi wa makateli.
Waambie.
Wao watu wanapenda kunyanyasa za watu.
Kuna engineer hawa.
Wewe mimi nashindwa, sikia.
Ndio hawa hapa.
Wacha nikuulize swali.
Unaona hata tumbo.
Nataka nikuulize, mtu kama huyu engineer,
Mulika hiyo tumbo, mulika hiyo tumbo.
mtu kama Nywele Sauce ashaipitisha president gani?
Tumbo.
Mtu kama Moshi Wana ashaipitisha president gani? Hiyo ni team failure yote. Ndio kwa sababu sisi tulisema tutafuata viongozi wenye watatupeleka Singapore. Ile Singapore ingine ile ni ya makateli. Mimi nataka niwaambie, nikitoka kwa mada ya Gachagua na hiyo kwa mada ya Orengo. At least Orengo yeye ametengeneza mochari. Sisi kwetu Homa Bay, mtu akikufa anabeba kwa ile kitu inaitwa Parama Jambi. At least nyinyi mko na mochari, mna tusi nani amewatengenezea mochari? Bwana, kifo ni kitu, hata kama niko hapa naweza toka hapa na nianguka hapa Bisenda nikufe. Kifo kila mtu atakufa. Hata kwetu mtu wa kamera mwenye unanimulika hapa utakufa. Hata huyo president wenyu huyo. Hata huyo president wenyu huyo. Huyo tu. Hata yeye ataenda tu. Si nini? Yeye si mawe ama yeye si Mungu. Mungu peke yake ndiye hawezi kufa. Lakini sisi lazima tutakufa. Mr. Speaker, ukitaka kuangalia mtu mwenye amefanya at least Wajaluo tuko pamoja ni James Orengo na Babu Owino. Ukiangalia ama watu wengine, hao watu ni wezi, wana juzi wameenda pale Siaya wamebeba kina watu na matingatinga. Mtu anabebwa na tingatinga na anapatiwa tu, mtu anapatiwa 200 bob.
Tingatinga ya miwa.
Then huyo mtu bado anasema two term.
Ya miwa.
Two term unaweza enda kulipia mtoto wako school fees. Sisi tulibeba watu hapa tulichukua watu kama tano hapa. Watu siku hiyo walikuwa wanatembea kama mfuko iko hivi. Kwa sababu ya James Orengo. Sisi tunajua ukienda rally lazima urudi ununulie mtoto maziwa. Ukienda rally lazima ujue, lazima uende utafute malaya. Lazima utafute malaya. Lakini pesa hii ya tupa, hii pesa ya Linda Ground hii, huwezi tafuta na hata malaya shilingi mbili. Bwana, huyu kama huyu ndio mtu wa tuta hakuenda. Alikaa tu kwa hii kiwanja. Mimi nataka niwaambie nyinyi mpigeni tu tutamu yenu hiyo. Lakini 2027 sisi tuko na viongozi watatuweka mbele. Sisi tuko na Sifuna za kusimama president, tuko na nani Orengo anaweza simama president. Hata kama hiyo United position haijajipanga, sisi tunasimamisha Orengo kuwa president, alafu Sifuna kuwa vice president. Hiyo ndio itaenda hivyo. Kama mmekataa shauri yenu.
Na nataka niambie Matiang'i, Matiang'i, kama huwezi kuwa president, wewe enda uendelee na kazi yako kwa Amerika, kwa sababu wewe mwenyewe au wewe jijui. Hata nyinyi mkiona ule Matiang'i anakaa president kweli? Nitaka tu niulize, mkiweka Sifuna hapa, nimeweka hapa James Orengo na mweka hapa na Kalonzo, nani anakaa president? Nani anakaa president?
Matiang'i ameisha, Matiang'i ameisha,
Sasa Matiang'i mwenyewe anakaa kama guni, anakaa guni bwana, ule jamaa ule ni guni tu, ule si president.
ameisha.
Sasa sisi tunajua Matiang'i toka huko, no, not Matiang'i, Kalonzo toka huko kuja huko linda mwananchi, tukupange. Na kama umekaa hapo utaitwa, utatusiwa tu mambo ya jela.
Matiang'i si mtu wa.